Zangu hadhirin, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo la zilna ahya, ametuazima uhai na leo ametukusanya sehemu kama hii. Hakuna jambo kubwa wala hakuna jambo jipya, ila kuna kitu gharibu, kuna kitu kigeni kidogo. Miongoni mwa haki tano, mara nyingine zikazidi haki sita za Muislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni Muislamu kujibu mwito wa Muislamu mwenzi wake. Mbele yetu tuna duati hapa na kila mmoja ana daraja yake. Tuna wahadhir, watetezi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nchi ya Tanzania, na kila mmoja ana awamu yake. Waarabu wanasema yuqasaru almar'u baina asgharaini hadha allisan walqalb. Hawa ni wakubwa wa watu, kwa sababu mtu hapimwi umri ametangulia kiasi gani, lakini anapimwa moyo wake na ulimi wake kiasi gani una uwezo wa kumzungumza Mwenyezi Mungu mbele za watu. Lakini pia kwa nini tumelifanya jambo hili? Dakhala Dhirar bin Damlata al-Kinani ila Muawiyatin faqala sif li aliyan qala au tu'fini ya amira almu'minin qala la u'fi qala fa amma idh la budda. Dhirar bin Damlata alimuuliza Muawiya ibn Abu Sufyani ampe sifa za Sayyidina Ali, akataka udhuru, lakini baadaye hakuruhusiwa, ikabidi aeleze sifa nyingi. Miongoni mwazo alisema kana yu'azzimu ahla ad-din wa yuhibbu al-masakin, alikuwa akiwaheshimu akiwatukuza watu wa dini na wanyonge na mafukara akiwa anawakumbatia. Kitu kimoja ndugu zangu mliofika hapa, alhamdulillah, na sisi pia ni watu ambao tunafanya kazi hii tukufu, kazi ya da'wa, kwa sababu tumepewa taklifu na Bwana Mtume Muhammad. Katika harakati hii inaendelea, lakini tulipata ziara hivi karibuni ya shekhe wetu au mashekhe wengi miongoni mwao kwa hizi siku za usoni. Alikuja Sheikh Kipozeo kidogo hapa, na juzi akaja Sheikh Shafii, tukaona kupitia Sheikh Shafii na Sheikh Rajab na Sheikh Ali kama kuna uwezekano mkubwa, kwa nini tusiwaalike mashekhe wengine tukapata dua zao tukapata nasaha zao, ni jambo la kheri. Na wao wakasema jambo hili ni sahali, na hususan hivi sasa watu hawajawatawanyika katika mikoa mbalimbali, wale waliokuwepo inawezekana. Basi sisi hususan mimi, kwa sababu mimi ndo niko hapa, ndio maskani yangu na shughuli zangu, nikasema insha Allah naomba mimi waje, alafu insha Allah kile nitakachoweza kuwakirimu nitawakirimu, kwa sababu kuja wao kwao kwa wingi, kuna jambo siwezi kulisema, lakini nimepata faida yake katika kukirimu wageni. Nilimwambia Sheikh Saimu, yeye ni shahidi, ili nilifanya makhfia kwa hivi sasa. Najua watakapokuja watakuja na riziki yangu na wataondoka na madhambi yangu, kwa sababu hakuna asiokuwa na madhambi. Lakini tukasema katika taratibu hizo, kwa sababu ni wanenaji, basi ni vizuri huu mwaliko usiwe wa kimya kimya. Atateuliwa atakayeteuliwa, kama ni dakika tatu atukumbushe, kwa sababu sisi Waislamu tukikusanywa na msiba au na harusi ni lazima angalau tupate mawili na matatu. Baada ya kusema hayo, katika kazi ya dawa hakuna mgeni, nishafungua mlango insha Allah. Nikome hapa, tumwachie mmoja wetu ambaye kidogo mambo haya ya kupangilia anayaweza, shekhe wetu hapa, alafu ninaamini mtakuwa mmejipanga kwa sababu ninajua taarifa mlishapewa. Kwa hiyo mimi langu nasema karibuni sana insha Allahu khair. Tunaonana au tunasikiana katika mitandao wale ambao tumesikiana, lakini miongoni mwa alama za kiyama ni watu kutembeleana kwa sababu wanajuana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, lakini ile ukhuwa na mapenzi dhidi ya imani hakuna. Kwa hiyo tunajaribu harakati zetu angalau kuhuisha katika hili. Kwa hiyo karibuni sana insha Allahu taala, karibuni sana. Mimi taarifu yangu naitwa Uthman ibn Maiko, mwenyeji wa Tanga. Nimepata kusoma vyuo vya Tanga Zaharau, hivi sasa imekuwa Mqasim, imekuwa Ar-Rashad. Tulipata kule miaka 7 kwa mashehe wetu, alhamdulillah.
Na nikaja huku pia nikaendelea kupata katika halkati za mashekhe mbalimbali, na nilipata kuwa miongoni mwa mazaimu wa markaz kama miaka 10 markaz ya tablighi hapa, na hatimaye hizi siku za usoni nilijitenga nikaja hapa, na mimi pia ni tabibu wa tiba za kisunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa juu huku ni ofisi yangu ya Ruqya Ash-Shar'iyya. Alhamdulillah imetangaa na haina haja ya kufanya taarifu kama hii, lakini pia ni mtu ambaye nilitoa ofa kipindi cha nyuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu alinijalia niliyasoma vizuri mambo haya na baadhi ya watu ni mashahidi, na nilipata suhuba na walimu wa Kimasri kuhusiana na masala ya tiba. Kwa hiyo baadhi ya misikiti ikiwemo Lindi, ikiwemo Kariakoo, ikiwepo wapi, nilisema mashehe wote natoa ofa zao mbili kwa ajili ya tiba free of charge, na chochote kile ambacho tunaweza kupeana kuhusiana na matibabu, iwe hijama shahria, iwe utengezaji wa dawa. So kuna dawa za Kiswahili na dawa za Kisuna. Istidadi hiyo Mungu ametupa na jambo hili limeleta faida. Kwa hiyo na hilo vile vile pia tunatoa fursa, karibuni kwa hilo vile vile. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.